Wazee wenzangu, unakata period ukiwa na 36, hiyo ni mbaya. Nikiwa hapa, makosa makosa. Unakosa nguvu za kiume wewe, hujanifollow. Mabangu hujanifollow, baba yangu hujanifollow wewe. Kijana hujanifollow, ni follow, ni follow. Sasa hiyo ya kwanza ilikuwa halim seed, tukaweka chia seed, tukaweka basil seed, tukaweka flax seed, tukaweka uadu uadu na unasema bilioni yako ikuji, tukaweka walnut iko na copper, iko na zinc, iko na omega 3, tukaweka wild hiyo almond, unajua na venye ni expensive. Tukaweka mbegu za malenge, tukaweka mbegu za maflawa, hii sunflower, tukaweka hiyo ingine inakaa korosho. Hiyo ndio korosho. Watu wa Tanzania, hiyo inaitwa ndio korosho. Na venye nimeitafutia jina, kumbe ni korosho. Ah, tukaweka hii expensive, hii ni ya matajiri. Kama hujawahi kununua hii kitu kwa maisha yako, my friend, you have long way to go. Yani wewe unafaa ukuje huku kue kandama ndio umundu. Hii ni expensive. Niliacha kuiba ya Waiguru nikaokoka. Hiyo ni pilimanga, hiyo ni pilipili manga, hii ni turmeric. Mi niliokoka na nikaacha kuiba vitu za Waiguru kabisa, nikasema setani ashindwe. Think like a youth, walk like a youth, listen like a youth. Hiyo inaitwa deal sleeve. Ile niliwaambia inakurudisha youth within siku 7, wewe nakuwa njenzi. Njenzi niliwaambia tutang'ang'ania hii kinyang'anyiro, nyinyi mutatuona, mutajua sisi hatutaki. Mulikuja mkatuharibia hii nini millennials, mukakuja mkatutoa kwa mkatu hii, hapana, sisi hatukubali, sisi ni manjenzi. Unaona, mi nitarudisha wamama wote wote wakuwe wanjenzi. Babangu umeona hiyo, babangu umeona pomegranate? Babangu umeona baba pomegranate ile hii inafanyanga kindungulu inakuwa ngumu na inakosa kusimika. Hii ukikula umake sure uko na nini mbimbi, manake hii nayo we unajua ilikuwa we, mi hata sitasema vitu nyingi. Nasikianga ni expensive Kenya. Nilisikia King'ang'i akisema ati ni 1500 moja. He, nikasema watu wenye tuko Gulf tukulange, unajua zinatokanga India venye zinakuanga nyingi. Hiyo ni maziwa ya mpaka kwa ndindi mm-mm. Na we, kabla sijamaliza, sistangu alikuwa ananiuliza ati kama nilienda ile kiti ya kitimba ile, kwani nilienda huku kunekangwa ile matako. Nikamwambia sistangu sindwe ya, nikamwambia si ni alimu inafanya matako na kuwa hii ukunywe mara moja kwa wiki. Hii mchanganyiko ukichanganyisha hivyo ujue ukunywe mara moja kwa wiki. Usipokunywa mara moja kwa wiki wewe, mimi usiwahi kuja kuniambia ati oh, Zamzam mbona hukutuambia hizi vitu zinasimamishanga njoni kila mahali anasimama dede mpaka karibu nisimamishwe kwa kazi. Mimi shauri yako ikisimama ndende, shauri yako. Si nimekwambia kunywa mara moja kwa wiki ya unakunywa kitu kama hii na unaenda kazini. Si watu wa Gulf niliwaambia hizi vitu muache kukunywa. Hizi muachie wanandoa wenye wako na mabibi wakunywe, na wenye period zao wazitoki na wenye hana.